Mtoro TV.
Sheikh Nuruddin Kishki tumeshuhudia yuko kimya. Yeye kuwa kimya ni moja kati ya silka na taratibu za wanawazuoni. Hatukulichukulia kwamba ni swala limemuhusu Sheikh Nuruddin Kishki kama yeye, bali hili ni swala ambalo limehusu wanazuoni wote katika yaliyozungumzwa pale.
Mtu yeyote ule anayejaribu kula nyama ya mwanazuoni basi aelewe kwamba anakula sumu, na amesema Ibn Asakir kwamba mtu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hamfishi isipokuwa atamfisha kwa kumpa mtihani na pengine kumpa kifo cha aina ya mbwa.
Na heshima kwa viongozi wa dini ni jambo muhimu sana.
Hairuhusiwi mtu kumdhuru, kujidhuru au kudhuru, yani usijidhuru wala usidhuru. Na bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nashukuru kwa nikiwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, na swali hili lililoulizwa na mmoja wa watu wa habari ni swala muhimu na ni swala nyeti lakini ni swala muhimu sana na ni swala ambalo lina uhalisia. Nizungumze ni kwamba kwanza tufahamu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alisema wazi kwamba wanazuoni ni warithi wa mitume. Urithi wa wanazuoni kwa mitume sio urithi wa mali, isipokuwa ni urithi wa elimu na kazi. Tunataraji sisi heshima kwa wanazuoni iwepo. Sasa limetokea jambo kama hili, na sisi kama wanawazuoni, na baada ya kuliangalia na kulitafakari jambo kama hili, hatukulichukulia kwamba ni swala limemuhusu Sheikh Nuruddin Kishki kama yeye, bali hili ni swala ambalo limehusu wanazuoni wote katika yaliyozungumzwa pale. Lakini vile vile Mtume sallama ametuelekeza akisema kwamba la dharara wala dhirara, hairuhusiwi mtu kumdhuru, kujidhuru au kudhuru, yani usijidhuru wala usidhuru. Sheikh Nuruddin Kishki tumeshuhudia yuko kimya. Yeye kuwa kimya ni moja kati ya silka na taratibu za wanawazuoni. Wengi walifanyiwa maudhi mengi sana na walikuwa wanakaa kimya. Kwa hiyo yeye kuwa kimya bado yupo katika utaratibu, lakini kwa sababu kilichofanyiwa hujuma na shambulizi la kifikra na la kimtazamo na lolote lile ni ile tasnia ya ushehe. Na sisi kama mashehe sasa tunasemaje? Sisi tunalitafakari jambo hili, lakini kuna mambo mawili tunashauri. Sheikh Nuruddin tutakaa naye kama yeye muhusika namba moja, tuone tunafanya nini. Lakini la pili, bado serikali yetu ipo, serikali imesikia, tuna taasisi ambazo zinahusiana na masala ya kimtandao na zipo sheria na kanuni. Sio mwanasheria mimi wa sheria moja kwa moja hii ya kisekula, lakini ninaamini wahusika wameliona hili na wao wana mchango, na sisi kama wanazuoni tunajaribu kuwapa hii changamoto hii kwamba waliangalie na waweze kutupa hivi hali kama hii wanaichukulia vipi. Kwa hiyo bado sisi serikali tunaiomba, bado serikali kwa kupitia taasisi za mambo ya kijamii, hili swala liko hadharani, moja. La pili, swala hili lipo katika mitandao na ni swala ambalo halina adabu wala halina ushahidi. Ilitakiwa mtu huyu aitwe alete ushahidi wa anachokisema, vinginevyo kwamba halikuwa na haja. Kwa hiyo niseme kwamba sisi jambo la kufanya katika hili moja ni kwamba Sheikh Nuruddin Kishki tutakaa naye kama shekhe mwenzetu, na si kama ni mashekhe, na hii ni taasisi yake pia, ili tuone ni hatua gani za kufanya. Lakini vile vile bado tunaiomba serikali kama serikali katika vitu vya mfano huu, nayo tunaamini ina nafasi. Kama wanazuoni tungependezwa sana Tukasikia mmoja kati ya viongozi wa taasisi ambazo zinahusiana na masala ya hujuma au kulinda heshima za watu kwa njia za mitandao zikazungumza chochote kile, ilikuwa ni vizuri sana katika swala hili ambalo hata kama kumuita mtu yule kwa siri na kumuuliza kama ana ushahidi anachokisema na kwa nini kasema vile, na wakatoa kauli yoyote ile, bado ilikuwa ni jambo zuri sana. Haya ndio maneno ambayo naweza nikasema kwa niaba ya wanawazuoni, na ni kwamba ametukera kweli kweli jambo hili, lakini bado serikali nayo tunaiomba vile nayo iangalie vile, ama shekhe tutakaa naye tutaona cha kufanya.
Kwa kweli kitendo kilichofanywa na baadhi ya watu wa binafsi siwajui nafasi zao ni kitendo cha kusikitisha sana ambacho kimemgusa mmoja wa walinganiaji maarufu katika nchi yetu na Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla, Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye muda wake wote amekuwa akiutoa katika kuitumikia dini na jamii. Ni kosa kubwa sana mtu kumvunjia heshima yake. Tukumbuke kwamba wanawazuoni baada ya istiqra ya nususi ya kitabu na sunna walisema kwamba sheria imekuja kwa ajili ya kuhifadhi mambo makuu matano. Imekuja kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi akili, kuhifadhi heshima za watu na kuhifadhi mali za watu. Mtu yoyote yule ambaye anajaribu, anafanya jitihada za kumvunjia heshima mtu yoyote yule, basi hicho anachokifanya kinaendana na kupinzana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kweli jambo lingine ambalo linatahadharisha kwa watu ambao huwa hawathamini jitihada za watu ambao wametoa muda wao kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa mara nyingi sana, ukiacha yale yaliyopo katika midomo ya watu, huenda ni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote yule ambaye anayepambana na mtu ambaye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kudusi, anatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wachukue tahadhari sana. Imam Ibn Asakir katika kitabu chake Tabyin ameelezea kwamba hakika ya nyama za wanawazuoni zina sumu. Hakika nyama za wanawazuoni zina sumu. Mtu yeyote ule anayejaribu kula nyama ya mwanawazuoni basi aelewe kwamba anakula sumu. Na amesema Ibn Asakir kwamba mtu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hamfishi isipokuwa atamfisha kwa kumpa mtihani na pengine kumpa kifo cha aina ya mbwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi masheikh zetu na awape nguvu na wasirudi nyuma kutokana na vituko vya baadhi ya watu ambao hawana heshima, hawana adabu na wakati mwingine hawajali nini cha kusema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kashfa na kejeli na matusi juu ya shekhe wetu Nurdin Kishki. Ndugu wanahabari, watazamaji na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, heshima ni kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu. Heshima inapokosekana, ule utu pia unaharibika. Na heshima kwa viongozi wa dini ni jambo muhimu sana. Jamii yote inapofikwa na matatizo mbalimbali, wana sehemu za kukimbilia, lakini mashehe pia huwa ni sehemu kubwa sana wanakimbiliwa. Mashehe wanafanya kazi kubwa sana ya kutatua migogoro ya kimataifa, migogoro ya kitaifa, migogoro katika hadhi ya kata, vijiji na kuendelea, migogoro ya mtu mmoja na mtu mwingine. Anapovunjiwa heshima shekhe, ni kwamba tayari lile jambo ambalo jamii inalitegemea linakosekana. Shekhe wetu Nurdin Kishki kuna mengi ameyafanya. Ilikuwa ni busara kuyataja mema, lakini sio kuyataja mabaya. Kwa hivyo, ili jamii ipate kuwa na amani, heshima inatakiwa izingatiwe, na hasa kwa viongozi wa dini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.